Homabay hoye! Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Jana ilikuwa ni Madaraka Day, nataka tu reflect mbio mbio nikionyesha hii video ambayo iko hapa hivi, very very interesting. Na before tuendelee, jambo la kwanza, William Samoei Ruto aliamua kuenda kule Homabay, pahali ambapo alijua hatapigiwa makelele, hakuna pahali pengine angeenda. Na tena kuzidisha, mkutano wake haukuwa organic. Ni mkutano ambapo watu walilala Raila Amolo Stadium pale hivi wakiogojea kesho jana ili waweze kuhutubiwa na William Samoei Ruto. So walinunuliwa, haikuwa organic, alipeleka pale alikuwa anajua amejificha. Nataka muwatch hii video, hakunusulika kwa sababu kulikuwa pia na wale ambao waliamua kabisa ni one term. Sikiza akiongea, bado kuna wale ambao wanapiga makelele. Watch this video.
Madaraka affirms our collective faith shared across generations of Kenyan patriots that through hard work, innovation, and resilience, our farmers, traders, young people, workers, and professionals will rise to the occasion. With the strength of our imagination and effort, we can and must transform this nation with the imagination of our own minds and the work of our own hands. I speak to you today with a deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges, and through courage, policy decisions.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Tukiongea ukweli, huu mkutano haukuwa so successful, pale ambapo ametumia mamilioni za pesa kuleta watu pale waweze kumsikiza, kumpigia debe, lakini kwa ground mambo ni tofauti. Nataka muangalie kwingineko. Watu walifika ndio Madaraka Day. Unajua watu wameboeka, watu wanataka tu kutembea tembea kusikia 1 2 1 2, lakini waliposikia hotuba ya William Samoei Ruto inasomwa, watu wanaamua ni kaguna njia, mkutano unaisha. Wanapembeleza mpaka at least wafanyakazi wa serikali wabaki ili viti zisibaki bure. Sikiza hii video.
Tulipatia muda, msitoke. Wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi wa Trans Nzoia, rafiki yangu.
Point number 4, ahadi ni zile zile, hakuna kitu cha maana, hakuna kitu ambayo ilizinduliwa mpya because ameshajua mambo na kuzindua haileti shangwe, so amebaki tena ile square one ama ile rule number 1 ya mapromise, na hizi promise zinaingizwa ni kama mchezo. Yaani unakuta mtu kama Millicent Adhiambo anaahidi Wakenya pale ya kwamba barabara ikijengwa ndio ataolewa. Hebu sikiza hii video kwa makini, uniambie kama ni mimi sijielewi ama ni hao wanatuchezea.
Ni sasa wewe Milly umesema ulikosa kuolewa kwa sababu ya hiyo barabara. Sasa tukitengeneza hiyo barabara, yule mtu bado ako ama ali? Lakini nasikia amekuwa mzee sana siku hizi. Anyway, mtajipanga. Tutatengeneza barabara, wewe utajipanga na huyo mtu wako. So hapa niko na viongozi wengine wengi.
So vijana wengi walifika pale kwa sababu tu ya pesa, na yes of course lazima wangeenda. Hata mimi bila kazi ukweli ningeenda. Ya, hauna kazi, huna chochote na mnaitiwa 500 ukeshe ama ulale pale kwa stadium, ningeweza kufika.
Lakini kwa ground vijana ni wale wale. Hebu sikiza hao venye wanaambia William Samoei Ruto kuhusu second term.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika.
Mimi CEO Edwin, mimi CEO Edwin, mimi mwenyewe nishuke nitoke Thika Town, niache kufanya kazi kwa bidii kwa mlima, niende nisikize vile kitendawili no term anaambia one term, hati vile atakuwa two terms. Mimi nimekataa. Aya, yaani saa hii governor of Homabay County ananipigia simu ni attend madaraka huko Homabay, itakuwa aje? Yaani watu wa mlima wanioshe, wamenitoa kwa mchanga kama carrot, wakaniosha vizuri, wakaniweka kwa display kwa supermarket. Halafu sasa ati watu wengine wananiambia ati oh, nisimame na government. Nani? Nishuke kwa mlima? Watu wameniosha vizuri, wakaniweka saini, nimekuwa expensive. Ai, governor wa Homabay County hapa hatuwezi elewana. Sitaki. Siwezi toka kwa mlima niache kufanya kazi kwa bidii, nikuje nisikie haya haya kitendawili. Siwezi. Kama we ni team Riggy G kama mimi, sema bravo tukisonga, bravo tukisonga, bravo tukisonga.
So mi nikimalizia hiyo mkutano yao na rate 2 over 10. Ni mkutano ambao ilikuwa mbaya zaidi, haijaionekana pahali ambapo hata protocol hakukuwa. Profesa Kithure Kindiki na yeye ndio vice president, instead yeye ndiye akaribishe president, unakuta yeye anakaribisha Raila Amolo Odinga ili Raila Amolo Odinga akaribishe president. Sikiza hii video nikimalizia, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kukopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.
Mheshimiwa Rais, allow me to ride on the protocols which have already been laid out. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa, kabla sijakualika, kwa sababu leo tungetaka tukusikie, naomba niambie wananchi, Rais ameniuliza kwa heshima nimsaidie kwa kumuita rafiki yake, kiongozi wetu ambaye ni mwanasiasa ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika siasa zetu za Kenya. And therefore, I feel greatly honored to request with a lot of humility His Excellency Raila Amolo Odinga.
Wewe William Ruto wewe, kwa sababu najua unaniangalia. Kwa sababu kila siku unanikimbiza na askari wewe. Mimi nataka nikwambie, kama kuna mtu amefanya siasa ya ujinga ni wewe. Mimi nataka niwaulize watu wa Mount Kenya, tulimchagua hatukumchagua? Tulimpigia kura hatukumpigia kura? Wewe umeacha kura milioni 5, ukaenda kwa Raila umepata kura 1,200,000. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wewe unatuambia tunafanya siasa ya ujinga. Wewe unatuambia tunafanya siasa ya ukabila. Wewe William Ruto, wewe tukikuchagua tulijua wewe ni Mkalenjin, tulijua hatukujua? Tulijua hatukujua? Sisi ni wakabila ama si wakabila? Sisi hapana wakabila, si namna hiyo. Wewe William Ruto wewe. Ngoja relax. Wewe William Ruto wewe. Siku ile ulikuwa unazunguka hapa Mount Kenya. Ukizunguka ukilia, ukimwaga makamasi. Kwa sababu ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Alikuwa amefinywa, alikuwa amefinywa. Ukatafuta mwanaume kamili ya kusimama na wewe. Mwanaume alisimama na wewe ni Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wewe William Ruto, tunataka tukwambie, hiyo nyumba yako ya kukuweka urais sisi tulijenga na miaka 3.
Huyu Rigathi Gachagua alituongoza tukajenga nyumba ya kukuweka rais miaka 3. Tunataka tukwambie, mtu anajua kujenga, anajua kubomoa. Hiyo nyumba tulijenga na miaka 3, tutabomoa na siku ngapi? Tutabomoa na siku ngapi? Tubomoe tusibomoe?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.